Jioni ya wanawake na Mama Victor ndani ya ukumbi wa Navigera Mwanza, Mei 23 mwaka 2024. Mama, zoezi limefanyika, hongera sana.
Asante, asante sana.
Vile ambavyo tumefanya zoezi lako jioni ya wanawake kwa siku ya leo, ndio vile ambavyo ulikuwa umetarajia au mwitikio umekuwaje pia?
Kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu tumeandaa tu ndani ya wiki moja. Lakini wamama wamenishangaza, yani wamefanya kitu kikubwa, yani kikubwa. Kwa kweli wamama wa Mwanza wanatisha. Sikutegemea kama itakuwa hivi, lakini wana mwitikio. Nilichokiona kwao, wanawake wa Mwanza wanapenda kujifunza. Sasa nimefikiri kama tungeandaa labda kama tulivyoandaa maeneo mengine miezi mitatu kabla. Lakini ninavyokuambia ndani ya siku 7 hapo wamezungukiana siku hizi tatu, siku 7 za kuambizana, siku ya ikapungua, siku ya 5 kwa sasa basi waiteni sasa. Kwa hiyo ndani ya siku 3 ukweli ndio wamepigiana simu.
Pengine ni mara ya ngapi kufanya tukio kama hili kwa jiji la Mwanza?
Mengi, ila nakuwaga naalikwa. Naalikwa na watu wengi, nimealikwa na kina Dina Mario zile Kitchen Party Gala, nilishaalikwa na Ida, alikuwa anakaa hapa Mwanza. Wamenialika wengi. Umeona?
Hichi ambacho unakifanya ni professional kwa maana ya kwamba umesomea au ni karama tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu umejikuta Mama Victor unatoa somo na elimu kwa watu?
Hii ni wito, ni wito kabisa kutoka kwa Mungu. Mungu aliniita akaniambia nimekuita kufundisha wanawake na vijana pamoja na ndoa. Kwa hiyo nimeanza na wanawake walioolewa, baadaye nikaanza kuandaa vijana kwa ajili ya maadili. Sasa Mungu ameniongezea kingine, kuhudumia wajane, wanawake wajane wa vijijini. Na hivi kesho naelekea Shinyanga. Mungu ndiye anayekufundisha kuhusu mwanadamu. Mungu anakufundisha kuhusu ndoa ilivyo. Ndoa yani katika uhalisia wake. Hautumii saikolojia, wana saikolojia wenyewe wameshagonga mwamba. Wakifika kwa watu wa Mungu sisi, mimi ni wito, mimi ni mtumishi wa Mungu, nampenda Yesu. Kwa hiyo nafundisha kutoka kwenye Biblia. Umeona, nafundisha kutoka kwenye Biblia, lile neno Mungu analifunua, napata tafsiri ndio nayoileta kwa watu.
Sawa. Mtu anajiuliza pia kuna kitu nimekiona kinaitwa Mama Victor Ministry. Hiyo ni nini?
Mama Victor hii wameita leo. Ila huduma nilionayo inaitwa Hazina. Tafsiri yake ni hivi, hazina iliyo ndani ya mwanamke au iliyo ndani ya mwanadamu, kwamba ndani ya mwanamke Mungu ameweka hazina. Yule mwanamke akifundishwa vizuri na akajua kutumia kile kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yake, itamfaa yeye, itakuja kwenye ndoa, itakuja kwenye family, taifa na mataifa. Kwa hiyo asipofundishwa vinaharibika. Kwa hiyo mimi kwa neno hilo ndio maana natoka visiharibike vilivyowekwa ndani ya mwanamke.
Kwa mtu mmoja mmoja imekaaje huduma ya Mama Victor? Inatakiwa atimize vigezo gani ili aweze kukufikia?
Mimi ofisi zangu ziko Dar es Salaam, lakini nimeshafungua matawi. Yale matawi natumika pindi ninapokuwa kule, lakini makao makuu yako Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ni kansela, nahudumia wanawake, vijana, watu wenye anayetaka ana jambo la moyo, unaweza sija jambo la moyo au amekwama mahali katika kufikiri au ana maumivu, basi mimi huwa tunakaa pamoja naye tunamwombea, lakini hasa ni kufundisha.
Sawa, umekuwa ukitoa huduma hii kwa muda gani hadi hivi sasa pia?
Miaka 16 sasa.
Miaka 16. Hongera pia mama yetu, nimesikia umesema kwamba mwaka huu unafikisha miaka 40 ya ndoa. Experience ikoje kwa mtu pia anayetutazama, mapito ups and down katika ndoa yako kwa kifupi, kwa mtu mwingine ili aweze kujifunza pia?
Ndoa ijue na kuijulia. Usipoijua inakujua wewe. Umeelewa? Lakini ni maisha. Yale maisha wengi hawayajui. Wengi wanaishi pamoja lakini hawaishi maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni maisha ya mtu ndani ya mtu. Sasa tafsiri walio wengi hatujajua, ndio maana tunafundisha. Kwa hiyo kupanda na kushuka kwenye maisha, ndoa ina miinuko. Lazima kubali. Sikiliza, hakuna barabara ndefu isiyo na kona, isiyo na milima, isiyo na mteremko na isiyo na tambalale. Na ndivyo ndoa ilivyo. Kwa hiyo ujue kabisa kipindi hiki tuko mlimani, mzee mwenzangu.
Asante sana mamangu. Sasa wito wako ni nini kwa wanawake wote duniani kote pia? Wewe kama Mama Victor, mtu ambaye unatumika zaidi katika kutoa elimu kwa wanawake na watu wote kiujumla, wito wako ni nini kwa wanawake hadi hivi sasa?
Wito kwa wanawake, kama Biblia inavyosema kwamba ita sana ufahamu.
Katika Mithali 4 mstari wa 5 na wa 7, kwa mapato yako yote jipatie neno linaitwa ufahamu. Mimi wito kwa wanawake wote, tusipende kulaumu, tupende kujifunza. Umeona, unaweza kumlaumu mume, kumbe si mume, kuna kitu kingine nyuma. Unaweza kumlaumu mke, kumbe si mke. Ungejifunza, ungejua mahali pa kumsaidia. Elimu ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana katika maisha ya kila siku.
Asante sana mama.
Asante.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.